Majina yangu ni Jenjei James Ntate. Mi ushuhuda wangu uko mara tatu. Kuna wafamilia, lakini kuna wananchi wote kwa ujumla. Nadhani hakuna asiyejua 2021 ilikuwa kwa mara ya kwanza Tanzania kuexperience kuondokewa na mtawala mkubwa akiwa madarakani. Na hiyo ndo ilikuwa mwanzo wa kuja Omega. Nikitafuta kwenye mitandao tunaenda wapi, nikamwona baba akiwa anatoa ushuhuda huo wa kwamba tutapoteza kiongozi. Kwa hiyo nilifika kanisa hili nikabana kwenye kona kabisa kule. Lakini baba alinijua akiwa anazunguka. Akasema wewe ni mbunge. Nikamwambia ndio. Tutaongea baada ya ibada. Nadhani jambo nililomwambia nimwambia baba, naomba uombee nchi. Kwa sababu saa hizi tunaingiza rais mpya na tulikuwa tunaingiza rais mwanamke. Naomba uombee amani na umuombee awe na hekima ya kuongoza nchi. Mi naweza nikasema madhabahu ya Omega imeweza kulifanya hilo kwa Tanzania. Tuna amani,
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya.
tuna amani sana, na tunaona rais wetu ameweza kufanya yale maono ambayo alikuwa kuyapanga yeye mwenyewe. Namtukuza Mungu kwa hilo. Lakini la pili, nikiwa hapa nilipata ataki ya kuanguka bafuni nikiwa na msichana tu ndani, watoto wote hawapo. Nikapasuka kichwa. Wakati wananipeleka hospitali, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nenda Regency, usiende Aga Khan. Nikampigia baba nikasema nimepasuka kichwa. Akasema okay, nenda hospitali. Lakini nikasikia Roho wa Bwana ananiambia nisiende hospitali, nije kanisani kwanza. Ilikuwa ni imani kubwa. Nilikuja kanisani nikakuta wamama wanafanya usafi, nimejiviringisha kanga kichwani, hawajui kama kichwani nimepasuka. Nikapiga magoti kwenye madhabahu, nikamuomba Mungu, nikakimbia kwenda Regency. Nikashonwa nyuzi 8. Lakini baadaye kesho yake ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili nimekuja kanisani. Baba alitamka neno moja, nilikuwa nimekaa hapo. Akasema hutakufa, wataondoka wengine. Na akasema naona mnapoteza wabunge 10 kabla bunge halijaisha. Nadhani itakuwemo humo kwenye record. Leo hii ni kweli tumepoteza mbunge wa 10 mwezi jana. Kwa nikayaona hayo maneno, labda na mimi ningekuwa kwenye wale 10, lakini ni nguvu ya kanisa la Omega.
Shangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi mahali hapa chini ya mtumishi wake baba yetu.
Lakini ushuhuda wa tatu ambao ni kushuhudie baba, baba alishawahi kuniambia akasema, ukiwa na safari jaribu kuaga, usiwe unaondoka navyo kutafuta unaniambia niko sehemu fulani. Nakumbuka nilimwaga kwamba baba, tunaenda kwenye michezo Nairobi. Akasema okay, tutakuombea. Lakini siku tumepata ajali, ikaa inanijia neno la mwanzo, wale malaika walivyopita kwa Ibrahimu wanasema tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahimu alilia akasema, je, ukikuta kuna mmoja mkamilifu utaangamiza? Lakini alikuwa analia kwa sababu ya ndugu yake Lutu. Kwa hiyo sisi wakati mabasi yale manne yanaongozana, na hilo basi namba 3 mimi nilipanda nikashuka nikaenda namba 2, sasa naambiwa ndo limepata ajali. Nilichokumbuka cha kwanza nilisema Yesu, kuna wakina Lutu waatamie. Ninachoweza kuambia, msije mkafikiria wanasiasa hatuombi au hatumjui Mungu. Na maombi ya wabunge wengi ambao wanamjua Mungu pale ndo yalituokoa. Kwa sababu sisi tuna kawaida, mjaanza safari mnaomba. Mtaanza, Waislamu wataomba na Wakristo mtafanya nini? Mtaomba. Huwa hatuanzi safari bila kuomba. Na na imani Mungu mkono wake ndo ulituokoa, tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo hizo ni shuhuda ambazo nimeziona mahali hapa, lakini kikubwa nilichopata Omega ni amani nilionayo moyoni.
Shangilie Yesu kwa makofi yako.
Amani nilionayo. Napita, sio kwamba sipiti misukosuko, siasa unajua zina misukosuko, lakini huwa nikishampigia baba akiniambia calm down, relax, Na relax, hata kama lingekuwa ni zito la aina gani naliona ninaenda. Na bado naamini madhabahu ya Omega itanishikilia 25 kama kazi narudi upya. Asante sana.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Huyu ni Mungu aliye hai aishie na kutawala milele yote. Haleluya. Lakini kama alivyosema kwamba haijawahi tokea Tanzania ikampoteza kiongozi mkubwa wa nchi akiwa madarakani. Nakumbuka siku hiyo aliyokuja 2021 alikuwa amekaa upande ule wa waimbaji. Nikamwambia wewe ni kiongozi, ni mbunge, ombea sana taifa na bunge, na Mungu amekuleta ili kupitia wewe niombee wengine. Lakini ninachoona pamoja na maombi yote, mpaka bunge linaisha kuanzia 21 hii mpaka 24, mwishoni 25 mnaingia, hawatapungua wabunge 10, hamtakuwa nao kwenye bunge lenu. Kwa hiyo msipoomba au muombe, kuna agano linafanyika. 10. Na nikamwambia Biblia imeandikwa watatiwa watu 10 gerezani. Na Biblia inasema nyakati zile zile na majira yale yale Herode alipomuua Yakobo akamkamata na Petro akamtia gerezani ili apate kumuua wakati wa Pasaka. Nikamwambia kwenye bunge hilo naona watu wabunge wasiopungua 10 mpaka mnafikia kumaliza bunge wanaweza kawa hawapo. Kwa hiyo wewe omba sana Mungu akutenge na hiyo roho ya mauti kwenye kipindi hiki cha miaka hii minne iliyobaki. Lakini ona misukosuko na ajali ya mwisho ni juzi wanaenda Uganda, basi lao. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, Mungu ameendelea kumlinda. Tunaamini atakulinda hata nyakati zinazokuja. Lakini zaidi ya yote niwaambia tunamuombea kiongozi mkuu aliyeingia, ambaye hakuwahi kutarajiwa kuwa rais wala hakuwahi kufikiriwa, lakini ndio ametakiwa kushikilia, kuomba Mungu amuongezee hekima na maarifa na ulinzi mkubwa wa kimungu katika kuachiwa nchi ikiwa kwenye misukosuko ya janga la corona linamalizika, taharuki, watu wa Tanzania wanajiuliza itakuwaje, ataongozaje, hatujawahi kutokea. Katika maswali mengi ya kila Mtanzania, Mungu amuongezee hekima na utulivu, na mwisho wa siku atufikishe mpaka mwisho wa hiyo awamu inayotakiwa kumalizika. Na sasa tunamalizia ukingoni, nchi ikiwa na amani na kazi kubwa ikiwa imefanyika na utulivu mkubwa wa amani ya taifa hili. Kwa maana gani? Neno la kiongozi wa kiroho kama nabii ni sheria kwa Mungu. Nilipotamka, Mungu alitazama neno langu, na leo nchi iko tulivu, amani ipo na kila kitu kipo, na mpaka tunamaliza awamu hii sasa tunaanza kuangalia, kutazama awamu nyingine inayofuata au uchaguzi wa kipindi kingine. Kwa hiyo mpigie Yesu makofi sana kwa ajili ya amani ya taifa letu la Tanzania na kumtia nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote, na mpaka amemaliza hii ngwe ya taharuki, kama ameivusha nchi kwenye kipindi hiki kigumu, basi tunaamini Mungu analishikilia taifa hili kwa mkono wenye nguvu sana, na hakuna mtu atalitikisa taifa hili kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na uongozi wake wote na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, in Jesus name. Amen.
Kwa majina naitwa Jeremiah DM Kihengu, almaarufu hapa kanisani mnanifahamu kama Captain. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa huu mwaka mzima kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Kwanza, kila mmoja hapo ulipokaa ujue unao ushuhuda.
Amen.
Mimi ninao ushuhuda. Ni kama baba alivyosema hapa madhabahuni kwamba shetani huwa anapenda kuona kana kwamba Mungu hajafanya kazi katika maisha yetu, lakini Mungu huwa amefanya kazi. Mimi hii Omega nilivyo ni kwa sababu ya hii Omega. Omega inafanya na kuwa na connection na Mungu wangu na naona matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Nilikuja hapa, nipo hapa tangu mwaka 2021, lakini hakuna aliyekuwa ananijua. Nilikuja kama mama mbunge alivyosema, alikaa kwenye kona. Mimi nilikuwa ni mtu wa pembeni. Lakini siku ilipofika, Mungu alimuonyesha mtumishi wake kunisogeza karibu niweze kufahamu nguvu iliyopo katika madhabahu hii ya Omega. Kwa mwaka huu mzima, naomba ni summary, ni kwamba Mojawapo ya yale maombi matatu tuliyoandika Januari, ombi kubwa moja Mungu amelijibu kwa kishindo kikubwa. Nalo si ombi lingine, niliomba maongezeko ya familia. Ina maana majira ya mwaka huu kabla haujapita, basi niwe nimekumbatia au ninalea. Mungu ameitimiza ahadi yake na amelisimamisha neno lake. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana tarehe 25 Novemba ambapo tulibarikiwa hapa madhabahuni. Ilikuwa ni kapo 6 zilifanya hapa ibada ya ndoa na ya kwangu ikiwepo. Na ninaamini Mungu wa majeshi alishuhudia, alinipa kibali nikaja na paredi hapa nikiwa na mwenzangu Eugenia Nicholas Krawe. Lakini mwaka huu Mungu, kuna siku mama moja alitoa ushuhuda kwa kula tunda ambapo alipewa apple na akawa anawaambukiza watu. Siku ile nilikuwa nimekaa mahali hapa karibu na Stefano, lakini akawa anasema nenda bwana, nenda kachukua upako ule pale. Mimi moyoni Mungu alikuwa alishanishuhudia tayari ilishafanyika. Lakini haikutosha, baba pia akamuita mke wangu aje ang'ate lile tunda. Na baadaye alienda kuhojiwa kule kwa watu wa media. Lakini baada ya hapo Mungu aliendelea kudhihirisha kile alichokianzisha tayari. Kwa hiyo hivi ninavyoongea nanyi, wakati wa nyota yangu kung'aa juzi Jumanne, wakati tunaamkia tarehe 25, mimi wakati nasifu kule na kuabudu, tunaruka pale madhabahuni, mimi mke wangu alikuwa yuko leba. Pamoja na yote Mungu alisimamia akawatoa salama. Siku iliyofuata majira ya saa 5 tukapata Emmanuel Victory ambaye ni mshindi.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu amenitendea mambo makuu mengi, lakini kwa muda niishie hapa, nitashuhudia hayo yote kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ila hii madhabahu nikwambie, hujapoteza muda. Usije hapa kwa mazoea. Kama kiroho chako hukiamini, Baba anasema kopa hata imani yake ili uweze kuvuka. Hii madhabahu ni tofauti na madhabahu ninazozifahamu nilizowahi kukutana nazo, na hii ni tofauti. Na kufika hapa sio rahisi. Usifikirie unaamua tu unakuja. Iko vita, kwa hiyo lazima ujiandae kuishinda. Na unapojitoa kutumika kwenye hii madhabahu au kumtumikia Mungu au kuja kufanya ibada hapa, ebu shinda kila kinachokuzuia. Omba Mungu akunyoshee njia. Sio rahisi kufika mahali hapa, lakini nguvu na ushindi katika maisha ya kiroho inapatikana hapa, kwa sababu nguvu yetu ni Yesu Kristo katika madhabahu hii ya Omega, akimtumia baba yetu Nabii ss Rolinga. Mungu awabariki sana. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.